Klabu ya Yanga imeanza mikakati yake ya kuimarisha safu yake ya ushambuliaji katika dirisha dogo la usajili litakalofunguliwa Desemba 15 mwaka huu, ambapo jina la mshambuliaji Bayo Aziz Fahad ndio kipaumbele cha kwanza katika timu hiyo. Bayo mwenye umri wa miaka 26 inaripotiwa kuwa amefanya mazungumzo na kumalizana na vigogo wa klabu hiyo ambapo wamefikia pazuri, huku kilichobaki kwa mchezaji huyo ni kusubiri dirisha dogo ili ajiunge na timu hiyo. Uwezo wa kufunga na kupiga pasi za mwisho ambao Bayo amekuwa nao unaonekana kuiridhisha Yanga, ambayo ujio wa mshambuliaji huyo utasaidia safu yake ya ushambuliaji, lakini pia kuwaongezea ushindani chanya washambuliaji waliopo kikosini ambao wanaonekana bado wanajitafuta. Sifa kubwa ya Bayo ni kufunga mabao ya vichwa akitumia vyema kimo chake mita 1.85 sawa na futi 6 na inchi 6, lakini pia anasifika kwa mashuti makali anapojongea kwenye lango la timu pinzani. Kwa sasa Bayo ni mchezaji huru baada ya kuachana MFK Vyškov inayoshiriki ligi daraja la kwanza nchini Czech, ambayo alichezea mechi 42 na kuifungia mabao 8. Kabla ya kujiunga na Vyškov, Bayo alitumikia Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israel, ambako katika mechi 41 alizochezea alifunga mabao 8 huku akipiga pasi moja ya mwisho. Katika timu ya taifa ya Uganda, mshambuliaji huyo amechezea mechi 21 na kuhusika na mabao 9 huku akifunga mabao 8 na kupiga pasi moja ya mwisho. Ni mchezaji mwenye uzoefu kutokana na idadi ya klabu alizowahi kuchezea ndani na nje ya Afrika ambazo ni MFK Vyškov ya nchini Czech, FC Ashdod ya Israel, Bnei Sakhnin ya Israel na Build FC ya Zambia, Vipers ya Uganda na Proline ya Uganda. Bayo ni mshambuliaji mzuri na hadi uongozi umefikia hatua ya kuzungumza naye na kumalizana naye, kuna tathmini ya kina ambayo inayofanya kabla ya kupitisha jina lake, na uzoefu alionao utakuwa msaada kwake kuzoea kwa haraka mazingira ya hapa, kilifichua chanzo cha klabu ya Yanga. Kwa sasa klabu ya Yanga ina washambuliaji wanne ambao ni Prince Dube, Kennedy Musonda, Clement Mzize na Jean Baleke. Washambuliaji hao kwa jumla wamefunga mabao 4 kati ya mabao 14 yaliyofungwa na timu hiyo katika ligi kuu bara msimu huu baada ya kucheza mechi 10. Dube ambaye amecheza mechi 9 kwa sasa akiwa amecheza dakika 419 hajafunga zaidi ya kutoa asisti moja, huku Clement Mzize akifunga mabao mawili baada ya kucheza mechi zote 10 kwa dakika 457. Jean Baleke katika mechi 4 alizocheza kwa dakika 166 amefunga bao moja, wakati Kennedy Musonda aliyecheza dakika chache zaidi ya wenzake ambazo ni dakika 142 katika mechi 7 amefunga bao moja.